Performance ni nzuri, ndio uwezo wetu tuliokuwa nao, na hao ndio wachezaji wetu na ndio furaha yetu. Hakuna namna yoyote, lazima tuwaamini. Lakini kuna jambo moja tunaangalia upande mmoja, lakini mimi jana nimeliona halikuwa sawa, na sio jana tu, umekuwa ni utamaduni wa Tanzania kila mara.
Ndio.
Kwa nini tumekuwa Tanzania watu wa peponi sana?
Ukiwa unamaanisha nini?
Jana Wakongo wamepewa eneo la kukaa, eneo zuri zaidi ndani ya uwanja wetu. Wamepewa na sehemu ya kupiga migoma yao kadri wanavyotaka. Wameingia na mabasi 16. Wameingiaje nchini kwetu na mabasi mengi namna hiyo, ili hali sisi tunakuja kupambana vita na sisi tupate faida? Wameingiaje hawa watu magari malori 16, alafu mabasi yaliyowabeba ni ya Watanzania, alafu wamekuja hapa wao na uhuru mkubwa zaidi na ulinzi wamepewa kuliko hata sisi wenyewe wa Tanzania.
Wewe kwani mzee Masatu unataka iwaje?
Alafu leo hii tunaanza kuwalaumu wachezaji wetu kwamba performance yao imekuwa ni ndogo. Lakini tuangalie mazingira kwanza yaliyoko nje kuwafanya wachezaji wetu wa performance kubwa. Mbona haifanyiki?
Wamepewa tiketi 20,000 zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Wakaishangilia Taifa Stars.
Tunaye shahidi sisi, station alienda Kongo. Hiyo balaa aliyokutana nayo anasema alikuwa ilifikia hatua akatafuta hata magunia wajifiche. Leo inakuwaje hapo wanakuja wageni, sisi hapa tunajifanya watu wa peponi? Kwa nini? Alafu tunaanza tunakuja kulaumu wachezaji tu bila sababu. Mbona mazingira ya nje kusababisha wachezaji wetu washinde hatuwatengenezei? Inakuwaje? Jana vikundi vimewekwa cha kushangilia cha Tanzania kiko juani, hiki kingine kiko upande wa mashariki juani, kingine kiko yani mbali na ule uwanja. Lakini hawa wageni wamekuja kusogeza uwanjani na migoma yao na ulinzi wamepewa. Kwa nini tumekuwa watu wa peponi namna hiyo? Hii TFF itakuwa iliangalia hili jambo hili. Ni kweli ndio uruka yetu ndivyo ile, lakini tunapokuwa kwenye vita ya kimpira na sisi tulipe yale tunaofanyiwa. Mchezaji anakuja hapa kama Mkongo anakuwa na chochote cha kuweza kuhofia, anajiona yani yuko bora zaidi kuliko Kongo aliko kule kwake. Hata wasiwasi wote hapa hayupo kuona kwamba mimi niko genini.
Kwa hiyo
Inakuwaje? Hilo ni tatizo pia.
mzee Masatu ulitaka iwaje labda?
Yale aliyotufanyia sisi Kongo, sawa, ya wewe wao washinda, sisi tutakuwa tuyafanya hayo. Kuna wachezaji, kuna watu waliokwenda Kongo wa kwetu wamepigwa, wamezuiliwa wengine kuingia uwanjani. Hawa wanakuja na mabasi 16 Afrika wanaingia uwanjani, wanashangilia kwa wanavyotaka wao, wanazuzi yake. Na nyinyi waandishi wa habari wabaya zaidi mnakwenda kuwahoji. Mnahoji nini hao wakati sisi walitufanyia balaa wanatufunga? Unahoji unawapelekea maiki kwa sababu gani? Mnataka followers wa kwenye YouTube au mnataka nini? Leo mwandishi wa habari anakupa maiki anakuuliza Aishi Manula nani Ali Salimu ameonyesha kwamba tufunge. Hilo swali la kuweza kuuliza wewe mzalendo. Tunajenga timu tunabomoa. Mwandishi, tunajenga tunabomoa. Tunatafuta uchokozi wa kutaka kutokuwapa morali wakati tumeshakuwa kwenye hali ya hatari. Tulikuwa tuwape moyo wachezaji wetu, tuwaamini. Kwa sababu mechi bado zipo na nafasi bado ipo. Unanielewa?
Sawa sawa.
Lakini hili mimi naona TFF hili waliangalie sana. Ili watu wanakuwa wanakuja wageni hapa wanapata support kubwa zaidi kuliko.
Kutujalia kufika leo, angalau nchi ipo kwenye majonzi. Ila huu wakati sio kulaumiana. Huu wakati sio kuzomeana wachezaji. Kwa sababu sisi tushafungwa. Na kufungwa kwetu sio kama tushatolewa. Sisi bado hatujatolewa. Bado tumekosa kufuzu bado. Kuna mechi mbili. Inabidi shirikisho likae chini, benchi la ufundi likae chini, na sisi mashabiki tukae chini kusudi kuangalia mechi zinazofuata. Kuna watu wanalalamika Kongo wamepewa VIP kukaa. Sawa, sisi tumekaa juani. Si ushaelewa? Mimi kwangu haina mashiko kwa sababu Kongo walikuwa na kikundi kimoja. Tanzania tulikuwa na vikundi sita. Wametushindaje wao wakawa na sauti kuliko sisi? Inavyoonesha mashabiki wetu sisi wa Tanzania tunakwenda uwanjani kusudi timu ifungwe, si tukachambue, sio kwenda kushangilia. Na ndio maana Kongo wakaonekana wana sauti kubwa hapo wachache kuliko sisi tuliokuwa wengi.
Hii na jana nilizungumza, tuendeni uwanjani tukashangilie, tusiende uwanjani kuwa wachambuzi na makocha. 99% jana walienda uwanjani ni wachambuzi na makocha, sio mashabiki wa timu ya taifa. Baada ya mechi kuisha tu watu wanakimbilia media waende kukosoa. Ndio watu walienda uwanjani. Watu kama hawa sasa hivi sisi kwenye timu yetu ya Tanzania hawana nafasi. Sisi tunataka mashabiki. Mama akalipa tiketi, sawa, watu waende kushangilia. Mama hajalipa tiketi, watu waende kukosoa timu ya taifa.
Na watu walienda wajaenda?
Watu wameenda wachache,
Unadhani kwa nini sasa?
kwa sababu watu hawaendi uwanjani, hawana mapenzi na timu yao. Kama una mapenzi na timu ya taifa, ukosi kwenda uwanjani, ukosi kwenda uwanjani. Pili, sisi tumefungwa na Kongo, si imetufunga quality. Uwezo wa Kongo ndio umetufunga. Hakuna mchezaji wa timu yetu aliyokosea, quality imetufunga. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sawa, mwalimu aliona kufika dakika 75 akajua hapa mimi uwezo wa kuwafunga tena hakuna. Ngoja niingize kina Himid Mao waende kufanyaje? Kuzuia, tumalize mpira tuondoke na pointi moja. Kocha wa Kongo, kocha mkubwa, kocha mwenye maarifa. Akatia Elia, akatia Mayele. Maana kabadilisha mfumo, wanakuja mbio. Tumefungwa goli safi, sio za kumlalamikia golikipa hata nini. Ni mpira, tukae tujipange, tuende sehemu nyingine. Ila tuende tukashangilie timu ya taifa, tusiende kuwa wachambuzi na makocha.
Naitwa Bwana Seu. Yule ni mchezaji anacheza Borussia Dortmund. Baada ya kuona wamezidiwa kwenye mechi na Tanzania, kama nchi, chama cha mpira wa Guinea wakaona kuendelea kuongeza mchezaji mwenye nguvu, wakampigia simu yule jamaa akaja. Yule anacheza Borussia Dortmund yule. Mpaka sasa hivi yeye ndiye anaongoza kwa magoli, ana magoli 5. Sio kama mnaelewa kitu hicho. Kwa hiyo hivi ni vitu na sisi tulivyofungwa, nilikuwa na washauri hata TFF wafanye utaratibu, kwa sababu kuijenga timu ya taifa haina kikomo. Hata leo wanaweza wakanichukua mimi wakasema unatufaa, ukaingia kwenye kikosi. Hamna mipaka. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wamelifanya, lakini na sisi tutalifanya pia. Nafikiri sasa hivi TFF wako wanajadili wafanye kitu gani ili tuweze kuimarisha, kwa sababu mechi mbili ni muhimu. Hamna kudraw, ni kushinda tu. Tukitaka twende AFCON lazima tushinde. Tupate pointi 6, ziwe pointi 10.
Wewe kwa upande wako maboresho unaona yawe wapi zaidi?
Maboresho mimi kwa kweli mimi sipendi nizungumzie wachezaji 11, napenda kuzungumzia mchezaji wa 12 pamoja na mchezaji namba 1 ambaye ni Tanzania na uongozi wake. Tumesikitika sana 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 sana. Wachezaji wanahitaji kupata hamasa. Hamasa ya washabiki, hamasa ya viongozi, hamasa ya kila kitu. Nakupa mfano tu jana. Jana mgeni rasmi wa mchezo ule alikuwa ni waziri mkuu. Lakini vibe alizokuwa anazisikia akiwa uwanjani ni za Kongo. VIPB kushoto na kulia kote wamekaa wa Kongo. Watanzania wamewapeleka kaskazini kule, wamewapeleka mashariki kwenye jua, wamepeleka magharibi kwenye jua. Lakini hapa kulia na kushoto kwa kiongozi wa nchi, kiongozi ambaye amekuja kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ile, kuna Wakongo. VIPB wanaupiga mwingi. Sio, umenielewa brother? Na vile vigoma pale vinasikika pale uwanjani, hamasa ni ya Kongo. Ushanielewa? Hiyo yote ni kutojua majukumu. TFF pamoja na uongozi hawakujua majukumu yao. Sio kama naelewa brother? Na kueleza kitu. Sisi mechi yetu ya Kongo tuliocheza tarehe 10, watu waliokwenda ni Kisugu na mwenzie nani tu nani yule mwingine. Wamekwenda wawili tena na kupigwa wamepigwa. Sio, ushanielewa? Jana wanajua Kongo wanajua kabisa wana uwezo mkubwa wa kimpira kwenye level na renki za FIFA, lakini bado wametaka support ya mchezaji wa 12, wamekuja na mabasi 16 yakiwa na abiria zaidi ya 1000. Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani ule mpira wanautaka. Sio, umenielewa? Sisi tuko hapa Tanzania, rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan anatoa kama hamasa tiketi 20,000. Uongozi wa TFF anatuletea taarifa saa 6 mchana. Ina make sense. Siku ya kazi, watu wako Vingunguti wanafanya kazi, watu wameshakwenda Tegeta ndio unaambiwa. Na wote hawana vitu ambavyo vinaweza kuwapa taarifa kwa haraka. Eti tuna tiketi 20,000 za mama, twende uwanjani. Inaingia akilini. Hiyo ni kutotekeleza majukumu yao vizuri. Ushanifahamu?
Zangu Ahmed Morocco na wenzie, kwenye msiba kila neno linatokea, lakini ukiwa wewe mkubwa inabidi lazima uwe upige moyo konde, tuangalie mbele maisha yanakwendaje.
Tusiseme kwamba fulani ndo kaua, hapana. Allah mwenyewe ndo ameua. Kwa hiyo unamwambia Morocco na wenzie ajitahidi, akae tena nao, awafahamishe vizuri mechi inayokuja jama, bado mechi mbili. Tukifeli hizi ndugu zangu, hatuendi. Kwa hiyo tucheze mpira ili mradi kwamba tuwafunge hawa mabwana na sisi tupate kufanyaje kwenda huko mbele. Sio lawama zingine. Asisikilize neno la mtu yoyote. Yeye na benchi yake ya ufundi wakae wafanye kitu. Hai kulaumu kocha kafanya hivi, kaingiza huyu, kaingiza huyu. Hiyo ndio hivyo. Blaza, Wakongomani wale wamewaita ndugu zao wote wanaocheza nje. Sasa wewe unataka kuniambia Watanzania wanaweza kufanyaje? Wale wanacheza kwenye matimu makubwa makubwa. Lazima ufeli, kufeli ni must hiyo kufeli. Huwezi kufanya mtihani na mtu alomaliza chuo, wewe uko